Hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako, pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless you. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Na mtazamaji wa Star TV, karibu sana kwa mara nyingine tena. Tumekutana Jumapili tulivu kabisa ya Oktoba 2 mwaka 2022 katika Amka Tumsifu Mungu. Kama ilivyo ada, Amka Tumsifu Mungu huwa ina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza tulipata nyimbo mchanganyiko hapo, lakini kipengele cha pili tunakuja kwenye mada, na kwa siku ya leo mada ambayo tutakuwa nayo hapa Dar es Salaam ni umuhimu wa maisha ya utakatifu. Mimi ni Athmani Mihula na mgeni wangu kwa siku ya leo ni naye Askofu Deogratias Mbona. Huyu anatokea Upendo Pentecost Church of Tanzania ama UPCT, nalopatikana Kimara Bucha hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama una lolote lile kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, basi usisite kuniandikia ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba ambayo unaiona hapo katika runinga yako, nami nitakuja kusoma pale mida ya baadaye baadaye kidogo hivi baada ya kupata somo letu la leo kutoka kwa Askofu Deogratias Mbona. Mimi sina la kupoteza, nianze hapa kumsalimu Baba Askofu. Habari ya asubuhi.
Ni njema, kwema sijui mna.
Kwema kabisa. Ni muda mrefu tumepotezana toka mwaka jana bila shaka.
Kwa kweli muda umepita kidogo, lakini Mungu ni mwema.
Sawa sawa. Basi sawa sawa. Basi mimi nikupe kwanza dakika moja ujitambulishe kwa upana wake. Uko wapi, unafanya nini? Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Askofu Deogratias Mbona wa Kanisa la Upendo Pentecost Church of Tanzania, nikihudumu kwenye kanisa tawi letu la makao makuu pale Kimara Bucha hapa hapa Dar es Salaam. Yeah.
Sawa sawa. Haya, maana kazi bwana bila maombi haiendi sawa. Nikupe muda mwingine tena tufungulie kipindi kwa maombi, alafu tuanze kipindi chetu. Karibu sana Baba Askofu.
Nashukuru sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakutukuza kwa kutupa neema ya kuwa hai katika siku nyingine njema ambayo umeifanya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka wa 2022. Ni siku njema kwa wengine wengi, leo ni siku yao, wanakushukuru kwa kuwa ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwao. Lakini na sisi wote ambao umetupa uhai, hata wale wagonjwa, hata hivyo Bwana umewapa kuwakirimia kuwepo hai hata siku ya leo. Ninaomba Baba, tunapoanza kipindi hiki tunakualika wewe uwe nasi, tuanze nawe, yote yafanyike kwa utukufu wako, yote yafanyike kwa ajili ya kusaidia kila ambaye Bwana anafuatilia kipindi hiki, hasa ule uliomkusudia Bwana kugusa maisha yake kupitia kipindi hiki. Nisaidie mimi, msaidie mwongozaji wa kipindi hiki na kila mmoja anayehusika, yote yakafanyike sawa sawa na vile ambavyo Bwana Mungu umepanga. Usifiwe, maana wewe unasikia na kujibu maombi yetu. Ni kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini na kushukuru, amen.
Amin. Haya, tumefungua kwa maombi sasa, nadhani hapa kila kitu kitakuwa sawa. Leo tuna jadili kama mada yetu inavyoonekana hapo kwenye runinga, umuhimu wa maisha ya utakatifu.
Amen.
Kabla hatujasonga mbele, najua kuna andiko zuri sana Baba Askofu atatupatia, lakini tuje kwanza tufahamu tu kwanza hii maana hii utakatifu ni nini, afu tutakuja kwenye andiko.
Ndio, asante sana.
Utakatifu ninaweza nikaelezea kwa namna tofauti kidogo. Ukiangalia kwa namna ya kawaida, nimeangalia dictionary ya Oxford. Inaeleza utakatifu ni hali ya mtu kutengwa kwa ajili ya Mungu. Unaposema huyu mtu ni mtakatifu, ni mtu ambaye ameacha yote kwa ajili ya Mungu, awepo pale kumtumikia. Lakini kwa maana nyepesi inayoeleweka, kusema haraka haraka, mtakatifu ni mtu ambaye anatarajiwa hawe na maisha ambayo hayana lawama. Mtu ambaye kwa lugha nyepesi, maisha ambayo hayana dhambi, maisha ya kupendeza Mungu, lakini pia ya kupendeza watu aliokuwa nao pia.
Sasa hiyo ndio maana ya utakatifu. Tuje sasa kwenye andiko ambalo umetuandalia kwa siku ya leo, alafu tuendelee sasa, tujikite hapo katika umuhimu wa utakatifu. Karibu.
Nashukuru sana. Nitasoma kwenye Injili ya Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 hadi mstari wa 31. Na lengo la kuandaa andiko hili litatusaidia sana katika kuchambua mada yetu ya umuhimu wa maisha ya utakatifu. Nitasoma kwa jina la Yesu. Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 hadi wa 31 imeandikwa: Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Ndio
Hilo ndilo andiko litatuongoza leo kwa siku ya leo.
letu ambalo litatuongoza kwa siku ya leo. Sawa sawa.
Kwanza naomba nianze na ujumbe huu. Ujumbe huu katika mambo mengi, sehemu nyingi ambazo Biblia inatutambulisha kwamba maisha yetu yakiisha kuna maisha mengine baada ya haya. Umuhimu wa andiko nilolisoma, hii ni kauli ya moja kwa moja kutoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu, akisema yeye, akitoa picha halisi ya maisha yanayosubiri watu baada ya kufa. Tunaona kulikuwa na watu wawili, mmoja anatajwa kama tajiri bila kutaja jina lake, lakini mwingine anatambulishwa kwamba ni maskini, lakini anatajwa na jina lake, Lazaro.
Ndio.
Ikawa Lazaro akafa. Aina ya maisha waliokuwa anaishi ni kwamba huyu mmoja alikuwa tajiri sana, alikuwa anaishi kifahari, ana kila kitu anachokihitaji, anavaa nguo safi za kitani safi ya zambarau, na ile ni ishara. Zambarau ni ishara ya maisha ya kifalme, maisha ya fahari, na anakula kila siku kwa anasa. Unaweza ukafikiria na anasa nyingine zinazoambatana na utajiri, Lakini mwenzake alikuwa ambaye ametajwa kwa jina Lazaro, alikuwa ni maskini sana kiasi kwamba hana pa kwenda, hana hata cha kuweza kugharimia pesa ya kugharimia mahitaji yake, kiasi kwamba alikuwa anakaa mlangoni kwa ule tajiri akisubiri yanayoanguka kutoka mezani kwa tajiri, ndio anapewa yeye kula. Yaliyopaswa yakatupwe jalalani yanakuwa chakula chake. Lakini kikubwa zaidi, alikuwa ni mgonjwa, alikuwa amejaa, mwili wake umejaa vidonda, hakuna wa kumhudumia, na ikawa imetoa fursa kwa mbwa, hatujui kama ni wa mtaani au alikuwa amefugwa na ule tajiri, lakini mbwa pia alikuwa amepata kama sehemu ya kupatia na wenyewe mlo wao kwa namna moja au nyingine kupitia kuvilamba vidonda vya Lazaro. Lakini kama ambavyo wanadamu wote na kila anayetusikiliza leo afahamu, kuna kifo. Biblia inasema siku moja yule maskini akafa. Biblia inasema malaika akaja akampokea akampeleka kifuani kwa Ibrahim. Alafu tajiri naye baada ya muda akafa. Biblia inasema akazikwa, akashuka kuzimu. Hakupokelewa, akashuka kuzimu. Biblia inasema akiwa kuzimu, mahali pale pa mateso, akayainua macho yake akamuona Lazaro, Ibrahimu kwa mbali, na kifuani mwake yuko yule aliyekuwa maskini duniani, yani Lazaro, ameegemea kifua chake. Yule katika mateso yale ya moto akaita kwa sauti, Baba Ibrahim, naomba umtume Lazaro achovye kidole chake, angalau ncha ya kidole kwenye maji, aje uburudishe ulimi wangu mahali hapa nakoteswa kwa moto. Tunapata picha ya pili. Aha. Kumbe kile kifua cha Ibrahim ni lugha ya picha, inaashiria kwamba kuna mahali pazuri ambaye mtu anayemaliza vizuri maisha yake hapa duniani anaenda kukaa, ambako kuna burudani, kuna kila aina ya mambo mema ambayo yanasahaulisha kabisa kila aina ya shida ambayo mtu alipitia hapa duniani. Lakini sehemu ya pili ni kwenye huo moto, moto wa milele usiozimika.
Sawa.
Anaomba achove ncha ya kidole, sio apewe hata maji, angalau ncha.
Ncha apate kuburudisha.
Sasa hapa ujumbe tunapata ambao nataka tuweke mwanzo tunapoendelea. Walikuwa watu wawili, mmoja tu ndo anaotajwa kwa jina Lazaro.
Masikini na tajiri. Masikini katajwa kwa jina, tajiri hakutajwa.
Lazaro hajatajwa.
Kwa nini?
Kwa nini? Biblia inatuambia yoyote ambaye jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima hataingia kwenye ufalme wa Mungu. Lazaro anatajwa kwa sababu jina lake lilikuwa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Ina maana alikuwa anaishi hapa duniani, lakini jina lake liko registered mbinguni. Tunaona baada ya kifo mambo mawili yanatokea. Huyu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni, alipokufa malaika ameenda kumpokea, kwa sababu ni wa mbinguni tayari, hata kama alikuwa bado anaishi hapa duniani. Huyu mwingine ambaye hajatajwa jina, kwa sababu hana mahali mbinguni, alipokufa anatajwa akazikwa, akashuka kuzimu.
Kuzimu.
Ndio
Hapo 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 baba askofu, hapo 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 hapo. Wanaotufuatilia hapa kuna maswali mengi na mimi pia napata maswali hapo. Katika kuandikwa jina lako katika kitabu cha uzima hapa duniani unatakiwa ufanye nini?
ndio. Nashukuru sana kwa swali hilo, tutakujibu vizuri sana. Lakini kabla sijafika hapo, nikamilishe kile ambacho nataka nikiseme. Naomba kwanza kila mwanadamu afahamu umuhimu wa mada tunayoizungumza. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Madamu ni mwanadamu, umezaliwa na mwanamke, siku za kuishi si nyingi,
Kwa hiyo kwa tafsiri fupi utakufa.
utakufa. Na kufa hakuhitaji sababu. Wote tumetoka kushuhudia maziko ya mtu ambaye ameheshimiwa duniani kote. Hata mimi nimemheshimu kwa sababu alikuwa ni malkia wa nchi ambayo hata Tanzania Tumepata uhuru kwa Uingereza. Tunaona yule amekufa akiwa kwenye kasri yake, amelindwa kila kitu na hakupata ajali.
Kuna ulinzi wa kila aina.
Lakini imefikia kipindi hata madaktari wamemzunguka, hawana wanachoweza kufanya tena, kwa sababu wakati umefika wa yeye kwenda. Sasa kibinadamu ukiangalia umri aliyokufa miaka 96 ni mingi kibinadamu, lakini ukiangalia huu ni mwaka 2022 na kabla yake tangu baada ya Kristo, lakini nyuma yake kuna miaka ambayo tujui idadi yake.
Dada ya Kristo Mingi tu.
Ina maana ukiweka hiyo 96 kati ya hiyo mingi, inakuambia kweli ile tulisema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Si nyingi.
Unaona hata baada ya kifo chake hakuna anayemlaumu daktari wake, hakuna anayesema kungewezekana kutokea chochote. Sana sana wanasema amekuwa ametawala kwa miaka mingi kuliko watangulizi wake waliopita.
Ameweka historia.
Kwa maana wote tumekuja kwenye kukubaliana kwamba maisha yetu baada ya hapa duniani itafika kipindi tutakufa. Sasa umuhimu wa ile andiko unalolisoma ni kwamba ujue siku hiyo kwa namna yako, kwa umri wako utakaoenda, baada ya kufa kuna sehemu mbili za kwenda.
Kuzimu ama
Kama jina lako limeandikwa mbinguni, utapokelewa na malaika, utaenda sehemu ya raha ya milele. Maana huko tunakoenda hakuna mwisho. Lakini kama jina lako halijaandikwa mbinguni, umeishi maisha kama aliyoishi yule tajiri, ya kuishi kana kwamba umejileta mwenyewe hapa duniani, madamu kipo nitumie, ni unaishi, lakini Mungu anakusubiri, kwa sababu siku fulani utafika tu kwenye ile laini yake.
Utaondoka. Sawa.
Sawa. Sasa muuliza swali sasa, jina ili liandikwe mbinguni.
Tuje kwenye swali. Swali liandikwe katika kitabu cha uzima.
Ninaomba nirudi sasa kwenye maana. Swala kwanza kabisa niuliza kuhusu maana ya utakatifu, kwa sababu utakatifu ndio unaoleta mtu jina lake kuandika kwenye kitabu cha uzima.
Utakatifu cha uzima. Kwa hiyo kitabu cha uzima anaandikwa yule mtakatifu.
Mtakatifu. Na hapa naomba nieleweke sana, kwa sababu imekuwa ni kwazo kwa watu wengi. Ni kama jiwe limewekwa barabarani ambalo watu wengi wameshindwa kulikwepa, kwa wengi wamejikwaa katika jiwe hilo wakaanguka. Neno tu utakatifu. Kila anasema haiwezekani kuishi maisha matakatifu. Unawezaje kuishi kuwa mtakatifu ukiwa hapa duniani?
Utakatifu sio duniani bwana.
Unanielewa? Lakini ukishatamka hivyo, maana yake ukikataa hakuna utakatifu hapa duniani, maana yake umekataa jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na jina lako lisipoandikwa kwenye kitabu cha uzima, tunaona yatakayotokea ni kwa ule tajiri.
Ndio. Sasa
Lakini ukikubali kwamba kuna utakatifu hapa duniani, utakuwa uko kwenye nafasi salama, kwa sababu utakuwa kwenye nafasi ya jina lako kuandika kwenye kitabu cha uzima.
Cha uzima.
Na ngoja nisaidie. Neno utakatifu asili yake, hata kama limetajwa kwingine, kwa mimi ninayezungumza kama mtumishi wa Mungu, mimi nimelipata kwenye Biblia, na Biblia ni neno la Mungu. Kwa limetoka kwa Mungu mwenyewe ambaye hajawahi kudanganya.
Ndio.
So mimi si mtu, yeye si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Zaburi sura ya 16 mstari wa 3 imeandikwa inasema hivi: watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, na hao ndio niliopendezwa nao.
Kwa hiyo watakatifu duniani wapo kwa mujibu wa andiko hili.
Kwa mujibu wa andiko, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, na hao ndio niliopendezwa nao. Lakini neno la Mungu tena linasema katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao.
Huo utakatifu.
Narudia. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao.
Naam.
Manake jibu lako la swali zuri uniuliza kwamba huo utakatifu unaoambiwa utafute kwa bidii, ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao, ndiyo kalamu, ndiyo tuseme nini, yani ndiyo sababu, ndiyo kitambulisho chako cha kwamba unastahili kuandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima. Sasa nisaidie. Naomba Mungu sana anisaidie niweze kutumia lugha inayoeleweka ili kuondoa watu wengi kwenye kile kikwazo. Tatizo la watu wengi na pengine wasikilizaji wanaosikiliza, wanapotafsiri utakatifu wanautafsiri literally, wanautafsiri kwa lugha ya kibinadamu, wanatafsiri kwa akili zao, wanatafsiri kwa maana hii ya kwenye dictionary. Na niseme hivi, ingekuwa utakatifu unaozungumzwa ni kwa maana hiyo ya dictionary, ya kwamba huyu mtu tangu amezaliwa mpaka amekufa hajawahi kosea kwa kunena, kwa kutazama, kwa kufanya chochote. Kweli kabisa wanachokisema wengi ingeshindikana.
Ingeshindikana.
Lakini naomba nikusaidie wewe unaonisikiliza, usijikwae kwa kitu ambacho sicho kilivyo. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Maarifa yanayozungumziwa hapa sio yale. Unaweza ukawa ni tabibu, daktari bingwa, unaweza ukawa engineer, tengeneza ndege. Maarifa yanayozungumzwa hapa ni maarifa ya neno la Mungu, kuelewa mapenzi ya Mungu, kuelewa Mungu ana mpango gani na sisi wanadamu. Nitafafanua utakatifu unaosema.
Ehe.
Nitakutolea mfano kwenye Injili ya Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 23. Watu wengi utakatifu anaouzungumza ni huu ambao ulikuwa unasema hapa, ambao kuna huyu mtu naye alikwazwa, afu Yesu akamfafanulia. Imeandikwa hivi, nimesema Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 17. Imeandikwa, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda. Akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, kwa maana yote yawezekana kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa nitakufafanulia. Wengi katika maana ya kibinadamu, ambacho kilimpa moyo huyu ndugu hata kumfuata Yesu, alijiona zile sheria kwa kweli amefanya bidii kuzitimiza tangu utotoni.
Tangu utotoni.
Na hata Yesu alipomwambia na alipozijibu, Yesu hakubisha.
Yesu angeweza kuona kabisa kama alikuwa anadanganya. Biblia inasema Yesu akamtazama akampenda. Kwa maana ni kwamba aka acknowledge juhudi yake ya kufanya yale. Lakini akamwambia sasa limebaki moja. Nenda sasa kauze vyote ulivyo navyo, afu kawape maskini. Ukishafanya hivyo njoo sasa unifuate. Biblia inasema yule ndugu akageuka kwa huzuni, akaondoka, hakurudi tena. Maana yake nini? Utakatifu tunaosema na Yesu alichokuwa anamwambia yule mtu ni kwamba kibinadamu, kwa juhudi zako hauwezi. Kuna mahali utapungukiwa kwa sababu wewe ni mwanadamu. Na lau kama mwanadamu angeweza kujiokoa mwenyewe kwa juhudi zake, hakukuwa na haja ya Yesu kuja kutufia sisi.
Sawa.
Kwa ndio tunakuja maana ya utakatifu ambao naamini leo watu wengi watauelewa na leo watapata nafasi ya majina yao kuandikwa katika kitabu cha uzima.
Sawa. Sawa. Mtazamaji wa Star TV, kipindi ni Amka Tumsifu Mungu. Ninaye hapa Askofu Deogratias Mbona, huyu anatokea Upendo Pentecost Church of Tanzania, UPCT, inayopatikana Kimara Bucha hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tupo hapa kujadili umuhimu wa maisha ya utakatifu. Endelea kunitumia ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba ambayo unaiona hapo. Mimi nitakuja kusoma kile ambacho wewe unataka kufahamu, kile ambacho wewe unataka ufafanuzi kutoka kwa Askofu Mbona ambaye ninaye hapa Dar es Salaam. Tunaendelea sasa Baba Askofu.
Sawa. Kwa hiyo sasa utakatifu unaoelezwa hapa ndio nataka niufafanue. Yesu Kristo alipoona udhaifu wetu wanadamu, unajaribu hapa pale unakwama, unafanya kile pale unakwama, wakati Mungu ni mtakatifu kiasi kwamba anachotazamia kila amri yake yote itimizwe. Hakuna cha kusema nimeweza 5 nimepunguza chache. Ndio maana kwenye waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 10 na 11 anasema hivi: iwapo mtu ataishika sheria yote lakini akakosa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa sababu yeye aliyosema usizini ndio pia amesema usiue. Kwa hiyo ikiwa umeua lakini ukuzini,
Makosa hiyo.
umekuwa mvunja sheria. Kwa pale ndiko sasa watu wengi wanaelekea na wanasahau au hawajaelewa kazi ya ukombozi alioleta Bwana Yesu.
Basi
Sasa unakuwaje mtakatifu?
ndio hapo nataka nije hapo. Hapo tushapata maana na fasili sahihi kabisa, na umetupitia katika maneno matakatifu hapo, maandiko matakatifu. Tuje sasa, unakuwaje mtakatifu? Unakuwaje mtakatifu?
Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 ndo natoa jibu. Mistari miwili. Nasema hivi, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 imeandikwa, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kilichotokea baada ya Mungu kutazama wanadamu, kila siku wanakosa, wametenda dhambi, wakamkasirisha, akaleta gharika, akaokoka Nuhu na familia yake watu 8. Walipoongezeka tena wamefanya dhambi, Sodoma yote na Gomora ikalipuliwa. Ukisoma kote, kila mahali mwanadamu anafanya dhambi. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ikabidi ashuke Yesu, atwae mwili, Aishi kama mwanadamu, mimi na wewe, apitie yale tunayoyapitia sisi, aivunje asili ya dhambi, kwa sababu asili ya dhambi ni kosa la Adam kwenye bustani ya Eden, ndio ikatufanya sisi wote tukawa warithi wa ile dhambi na madhara yote ya ile dhambi tukawa warithi, na kila mwanadamu aliyefuata hakuna anaweza kujisaidia. Ndio ikabidi azaliwe yeye asiye na baba mwanadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Halafu akauawa. Na wale waliokuwa viongozi wa dini wakati ule, wakuu wa watu, wakaona kama ameleta kitu kipya, kitu cha ajabu, wakamua. Wakati mshahara wa dhambi ni mauti, yeye hakufanya dhambi yoyote na mauti imekuja. Kwa mauti yake ikatosha kuwa malipo sasa ya dhambi ya Adam. Na hii dhambi ya Adam ndio ilikuwa sababisha dhambi letu sisi wengine wote. Kwa Biblia inasema kwa maana kama kwa sababu ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kisha mauti ikatupata sisi wote. Na kwa hiyo kwa tendo moja la haki la Yesu Kristo sisi wote tunahesabiwa haki. Sasa nilichokusomea hapa Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 inamaanisha hivi: haki yetu sasa haiko tena katika juhudi za kukimbizana kama yule aliyemwendea Yesu akijitaja kwa yale ambayo aliona ameyafanya sawa, na kumbe sasa Yesu ameuleta utakatifu kupitia yeye. Anasema ukimwamini Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana na ukimwamini na ukimkiri kuwa ya Bwana utaokoka. Kwa maana kwa kuamini kwa moyo mtu huhesabiwa, mtu huamini kwa moyo hata kuhesabiwa haki, na ukiri kwa kinywa hata kuupata wokovu. Sasa ile haki, kama unakumbuka definition, tafsiri ya utakatifu ni ile hali ya kuwa na haki, hauna lawama, hauhesabiwi tena dhambi juu yako. Yaani ukitazama wewe ni msafi. Kumbe usafi unaozungumzwa hapa sio usafi wa juhudi zangu, ni usafi unaotokana na kumwamini Yesu Kristo, kuamini mauti yake kwamba ndio njia ya ukombozi wangu, na kumkiri yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi. Hiyo hapo ndio sasa ninaomba ambaye alikuwa anakwazika kwa neno utakatifu aelewe utakatifu unaosemwa ni utakatifu unaotokana na kuhesabiwa haki na Mungu.
Sawa. Sasa tumeshaelewana hapo na bila shaka anayetufuatilia pia ameelewa.
Umeelewa? Amena, sawa. Ndio.
Utakatifu unakuja kujaje kwa mujibu wa maandiko hapa. Sasa misingi ya maisha ya utakatifu ni ipi? Misingi ya maisha ya utakatifu.
Nashukuru sana. Sasa huku kuhesabiwa hii process niliyoisema hapa kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 ya kuhesabiwa haki na kupata wokovu, kimaneno inaonekana ni nyepesi, lakini ukiifafanua ni tendo linaloambatana kwanza na majuto ya dhambi, kukubali kwamba Mungu yupo naye ni mtakatifu, anachukia dhambi, na umeshaichukia na una hamu ya kubadilika, na umegundua kumbe hakuna nalofanya kwa akili zangu nikaweza. Kwa hiyo unaanzia kumgeukia sasa Kristo aliyekufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwamba yeye aliweza na kupitia yeye na sisi tunaweza. Sasa unapomwendea yeye, lile kineno kusema kumwamini, kumwamini kunaambatana na toba ya kweli ya kumaanisha kuacha kabisa dhambi. Toba iliyotanguliwa na majuto na hamu ya kupata mlango wa kutokea kwenye lile shimo la dhambi, na unaugundua kwamba Yesu. Sasa unapomwamini kwamba ana uwezo wa kukutoa na ukamkiri kuwa ni Bwana, kuna process pale inafanyika ambayo ndo inambadilisha mtu, anaanza rasmi kuishi maisha ya utakatifu. Tunaipata kwenye Biblia. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na wa 38. Hii ni siku ile ambako Roho Mtakatifu alishuka kwa wale wanafunzi waliokuwa wanamsubiri baada ya Yesu kuwa amepaa. Sasa siku hiyo mitume ndio walitoka kwa mara ya kwanza kuanza kuhubiri Injili. Petro alipohubiri Injili siku ya kwanza na watu wakachomwa, wakagundua kwamba kuna mwisho na wasipobadilika dhambi zao zitawaleta pabaya, aliuliza swali ulioliuliza. Biblia inasema baada ya kuchomwa mioyo yao wakamuuliza Petro na wenzake, tufanyeje basi ndugu zetu? Biblia Petro akawajibu akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu.
Aha. Hiki kipawa cha Roho Mtakatifu ndicho kina kazi ya kwenda kumconvert yule mtu ambaye zamani alikuwa na maisha yasiyofaa, ni mlevi, hashauriki, ni mwizi, si ni muuaji, na chochote alichokuwa anakifanya. Kipawa cha Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu inayoingia ndani yake inaenda kuyabadilisha maisha yake. Yule mtu kuanzia pale anakuwa ni mtu mpya. Machoni ni yule yule kwa maana ya sura na umbo, lakini ni mwingine kwa sababu amepokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amepokea nguvu ambayo alikuwa hana zamani. Zamani alikuwa na struggle mwenyewe kwa ulevi. Unajua kuna watu wanakaa kwenye dhambi wanalia machozi. Amepoteza kazi kwa sababu ya ulevi. Nimekaa na ndugu mmoja ambaye maisha yake ya matumizi ya dawa za kulevya yalifanya mkewe na watoto wakamwacha, kazini kwake akafukuzwa. Msomi mwenye masters amerudi kuwa mpaka anakaa kwenye vijiwe vya kuita wale kupakia daladala abiria kwa sababu anabidi yale, na ndugu hakuna anayetaka kumuona. Lakini kitu kimoja tu, ameshindwa kuacha matumizi ya zile dawa. Kwa nini? Zina nguvu kumshinda. Dhambi ina nguvu kuliko mwanadamu. Lakini anaosimulia wakati huo amepokea kipawa cha Roho Mtakatifu, amebadilishwa, ameokolewa, na yeye yupo kwenye timu inayosaidia walioathiriwa na zile dawa kuacha na wenyewe wawe kama yeye. Sasa manake huyu mtu ameanza maisha ya utakatifu, si kwa nguvu zake, kwa uwezo wa Mungu anayebadilisha. Tunakutana kwenye Biblia, kuna mtu alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa ni muuaji, anatafuta watu wote wanaohubiri habari za Mungu, habari za Kristo, anawafuata kwenye masinagogi awadhuru. Na hata hapa alikuwa safarini kwenda Dameski, amepewa kibali kabisa, ameomba barua za kumtambulisha aende kuwatafuta watu, aendelee kuwafanyia madhara hayo. Akakutana na Yesu njiani, akazungumza naye, akamtumia mjumbe, akaelewa kwamba unajua unachokitafuta wewe, unafanya haya yote unadhani unamtafuta Mungu, kwamba Mungu anatafuta kwa juhudi zako. Matokeo yake kila siku unajawa na hasira, maana mwenyewe ni shahidi kwamba japokuwa unafanya bidii, lakini makosa ni mengi, na unajua kifo kipo, kuna mwisho mbaya, lakini unachokitafuta kinapatikana kwa kumwamini Kristo na kubadilishwa. Akapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, akatoka pale anahubiri Injili, anawafuata wanafunzi wa Yesu ili afanye nao kazi. Biblia inasema walimkimbia, maana machoni pao ni Sauli wa zamani.
Wanamuogopa.
Wanamuogopa. Ni yule yule amekuja kutukamata, lakini ni mwingine kabisa. Baada mtu mmoja akafunuliwa nadhani na Mungu, kaona hapa watu wanaweza hata asipate wa kufanya naye kazi, akamchukua akaenda naye Yerusalemu, akamtambulisha kwa mitume kwamba jamani, huyu mnayemfahamu kabadilika. Akiwa njiani kuja Dameski alikutana na Yesu, katumiwa Anania, akahubiri, kaongea naye habari za Yesu, kajazwa huyu Roho Mtakatifu, kambadilisha. Leo hii anahubiri Injili, wakampokea. Ndio huyo Paulo ambaye kwenye Biblia peke yake nyaraka 13 zimeandikwa na yeye.
Sawa, hapo Baba Askofu, katika maelezo yako hapo umesema kwamba dhambi ina nguvu, ndio tunakubaliana hapo na inaweza ikamshinda mwanadamu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa huyu mwanadamu ambaye ama Mkristo ambaye amepata utakatifu anaweza akapambana vipi na dhambi? Maana wapo wengine mtu amepata utakatifu lakini akikaa anakumbuka, enzi zangu mimi nilikuwa hivi hivi na hivi, yani ipo hivyo. Au mwingine anateleza anarudi kule, sababu tumekubaliana hapo, ulisoma andiko kwamba mtakatifu anaweza akafanya dhambi tena, si ndio?
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa ili aweze kuishinda hii dhambi, mtu ambaye amepata utakatifu afanye nini?
Sawa kabisa. Nashukuru sana. Cha kwanza kabisa ambacho ndugu anayenisikiliza ambaye ameshapata hii neema, wokovu unaitwa ni neema. Neema kwa nini? Neema ni kitu ambacho mtu anapewa hakustahili.
Hujakitafuta, hujakihangaikia, yani.
Umenielewa? Ndio maana tumesema wokovu kwa maana ile ya utakatifu wa Kiingereza holiness na Kiswahili utakatifu ya akili kiprofesa. Kama huyu Sauli alipowaendea wale mitume wa Yesu machoni pao, huyu bado ni muuaji ya Stefano. Angekuwa pale ni mapolisi wangemtia pingu, wangekuwa na uwezo wa kumpeleka mahakamani, kwa sababu kibinadamu huyu mtu bado anasomeka na makosa yake yale ya mwanzo, lakini machoni pa Mungu amehesabiwa haki kwa sababu kaufuata ule mpango wa Mungu aliyouweka wa wanadamu kumfikia. Na sasa narudi pale kwamba utakatifu, wokovu tunaoupata unaambatana na msamaha, lakini pia na kujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Nguvu sasa ya kumwezesha huyu mtu kuishi maisha mapya ambayo hakuweza kuyaishi zamani. Hii nguvu inampa sasa kushinda dhambi. Hii nguvu wakati ule zamani, kabla wakati hana alikuwa akipata kiu ya pombe, lazima tu aende, hata kama hana hela anaenda kukopa. Sasa kuna nguvu inayomwambia usiende. Nguvu kubwa kushinda nguvu ya ulevi, nguvu kubwa kushinda nguvu ya zinaa, nguvu kubwa kushinda nguvu ya uuaji, inamfanya aende. Sasa anachotakiwa kuupata huyu, kufanya huyu Mkristo sasa aliyepokea nguvu hii, kwanza ni kufahamu thamani ya kile kitu alichokipokea. Unajua cha thamani ndicho kinalindwa, kisicho cha thamani kinacho.
Sasa hakilindwi.
Ukiona nyumba yako utakubaliana nami kwamba hati haipo sebuleni. Sajabu mama peke yake ndiye anafahamu ilipo, na hata kama anafahamu ilipo hamjaweka kwenye dressing table. Sajabu ile sanduku linaloficha vitu vya thamani kuliko vyote ndipo mlipoweka. Kwa cha kwanza cha kumfanya huyu mtu aweze kufahamu au kuulinda huu utakatifu na kuishi nao ni kufahamu thamani. Kwa utakatifu nilioupata, hii neema ya kusamehewa dhambi, kuhesabiwa haki na kufanywa kuwa mtoto wa Mungu imeniletea nini? Kwanza, imenihakikishia kwenda mbinguni, maana imenipa jina langu kuandika kwenye kitabu cha uzima na kurudisha pale kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Kwa cha kwanza kwamba sijui siku ya kufa kwangu, lakini nimehesabiwa haki. Hata ikitokea leo nikalala, kama Lazaro alivyotumiwa malaika, na mimi nitatumiwa malaika, nitaenda kifuani kwa Ibrahim. Hiyo ya kwanza. Ya pili, hii haki imenifanya imeniondolea yale mateso niliyokuwa nayo zamani. Biblia inasema Zaburi sura ya 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Ule msamaha umeniondolea shida zangu. Mimi kama shuhuda niliyokaa hapa, yale ambayo Mungu amenitendea siku nilipomkiri Kristo, siku nilipobadilika, nashindwa hata kuelezea kwa sababu anahitaji kitabu kabisa kukijaza. Ni mengi niliyodhani ni kawaida ya kibinadamu, mateso, magonjwa na maumivu mengine aliondoka, na kumbe baadaye nikagundua baadaye kumbe ni andiko, ni neno limesema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Lakini pia faida nyingine, kumbe Mimi kuhesabiwa haki kumenipa kujibiwa maombi na Mungu. Lakini pia faida nyingine kubwa kwa jamii ilipobadilika. Sasa hivi mimi naonekana ni wa maana kwa jamii iliyonizunguka. Maana kuna watu wanatamani kufanya kazi na mtu ambaye sio mwizi, hana ugomvi, amejawa upendo, anakimbilia watu kwa ajili ya mambo mengine. Ukimpa hata akiokota bilioni 1 barabarani, aende akamrudishie mwenyewe. Anafahamu kwamba thamani ya kuwa na Mungu kufika pale mbinguni ni kubwa, kwa sababu hata mwenye bilioni 50 siku moja atalala, na asipokuwa jina lake limeandikwa mbinguni, hata sahau yule tajiri ambao tumesoma habari zake hapa, hakumbuki kwamba alikuwa ni tajiri. Hana kinachomtesa pale ni yale mateso ya moto. Kwa akijua hiyo thamani atafanya bidii, na bidii kama ambavyo hakuupata utakatifu kwa nguvu zake, ni kwa kumwamini Kristo na kumtegemea. Vile vile kutunza utakatifu hakuko kwenye nguvu kwamba nitapiga push up asije mtu kuniibia. Kunategemea neno hilo la Mungu, kunategemea usaidizi wa Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Njia zifuatazo zinamsaidia huyu mtu kuishi sasa utakatifu na kuendelea kutunza. Ya kwanza, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yake,
Neno la Kristo.
ambalo ni Wakolosai sura ya 5 mstari wa 16. Sababu neno hili ndio limwezesha kuijua kweli, hata akaamini, akakiri, akaupata utakatifu. Kwa maana kwamba hilo hilo neno lizidi kukaa kwa wingi. Safari hii sio tu kwamba litamfanya sasa upate utakatifu kwa sababu amepewa, litamsaidia kuendelea kuutunza,
Huo utakatifu alioupata.
litasaidia kumsaidia aendelee kuishi, litasaidia kumsaidia apeleke hata na kwa wengine kama ambavyo ninafanya sasa. Lakini namba mbili, ina mwongozo upo tena kwenye Injili, kwenye neno la Mungu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 inasema hivi: basi enendeni katika Roho na hamtazitimiza tamaa za mwili. Sababu adui namba moja wa mwanadamu, watu wanadhani ni shetani, lakini adui namba moja wa mwanadamu ni mwili wako.
Kisha shetani si anashawishi ama?
Ngoja nikueleze, shetani ana nafasi kubwa, lakini kabla ya huyu shetani kuna mwili wako. Yaani huu mwili umeumbwa na tamaa, na shetani anachokitumia ni udhaifu wa huu mwili, yaani tamaa za huu mwili, madai yake. Shetani anakuja kuchochea, kushawishi kitu ambacho huu mwili unakiona kabisa kwamba nikifanya. Kwa sababu kwa mfano Hawa aliposhawishiwa achume tunda ale, sio shetani aliochuma akampa mkononi, lakini alishawishiwa na kiburi cha uzima, tamaa ya mwili, umeona, yani yeye mwenyewe make nasema akaona kwamba ule mti wafaa kwa maarifa. Aliambiwa akila atafanana na Mungu. Akasema pia wafaa kwa chakula, unapendeza kwa chakula. Umeona? Mwisho wa siku shetani amemimina tu kitu, lakini kinachofanya hadi mtu arespond afike ni nini? Ni huu mwili ambao ni dhaifu. Sasa neno la Mungu linasema basi enendeni katika Roho nanyi hamtazitimiza tamaa za nini? Za mwili. Kuenenda katika Roho maana yake ni kutambua kwamba njia za kumfanya mwanadamu aweze kumpendeza Mungu, njia za kumfanya mwanadamu aweze kwenda katika usafi hazipo katika juhudi zangu, zipo katika kulijua sana neno la Mungu, zipo katika kufuata maelekezo. Umenielewa? Satisfaction yangu haipo katika mwili, ipo katika spirit. Alafu la kumalizia mawili, maisha ya maombi. Biblia inaagiza tuombe bila kukoma. Maisha ya maombi yanamfanya huyu mtu aendelee kuwa strong kila siku. Na la kumalizia katika neno ya orodhesha la 4, Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu safi yenye kumpendeza Mungu. Yaani maana yake tambua hivi, sisi tumeumbwa na Mungu kwa kusudi.
Ametuumba kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo kabla tujawaza mambo yetu wenyewe, tuwaze ya kwake. Tunasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ukishaweka kipaumbele ni Mungu, maana yake wewe ibada utakosa. Maana yake yale ambayo yote yanaagizwa na Mungu, sadaka, kusaidia wengine, yatakuwa ni kipaumbele kwako, utayafanya. Yaani huu mwili ni dhabihu nzuri kuliko hata ya fedha. Hapa leo nimekuja, niko namtolea Mungu dhabihu kwa sababu alichonipa mwili, kinywa na kitumia kwa ajili ya kushare na kuwaeleza watu yale ambao mambo ambayo naamini ni Mungu mwenyewe ametaka yawafikie.
Sawa. Askofu, kuna jumbe nyingi sana. Mtazamaji, huyo ni Askofu Deogratias Mbona, anatokea Upendo Pentecost Church of Tanzania, na ama kifupi wanaita UPCT. Inapatikana Kimara Bucha hapa hapa jijini Dar es Salaam. Jumbe ni mwingi kweli kweli. Sito watendea haki watazamaji kama sitosoma walau jumbe chache wanaotaka kufahamu. Nianze na huyu anasema, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Je, kama sijapokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu nitawezaje kushinda dhambi? Hajasema anaitwa nani, yupo wapi, lakini jumbe nyingi sana. Aya, nije nitafute maswali. Kuna huyu anasema hongera, mafundisho mazuri, marudio ya kipindi hiki ni lini? Huyu anaitwa Amos Luhaho. Yupo Ilula, Iringa. Amos, unaweza ukapata kipindi hiki, hakina marudio, ila kiingia kwenye mtandao ukiandika Amka, ukiandika TumsifuMungu Star TV utapata kipindi hiki na vingine vingi tu ambavyo vimerushwa hapa Star TV. Hata kwenye mitandao yetu Facebook, YouTube, huko kitafuta tu utavipata hivi vipindi. Nije kwa huyu mwingine anasema, mtumishi wa Mungu asante, naomba nisaidie mimi, hakika namkiri Yesu kuwa ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu, lakini hakika najiona wazi kuwa mimi ni mwenye dhambi kwa matendo na kadhalika. Naomba sana sana nisaidie, kuniombea ili Mungu anisaidie. Anaitwa Anyimike George Mwanjila. Haya, asante. Kuna huyu mwingine anaitwa Gabriel Cosmas, anasema kutoka Kahama Majengo. Nampongeza sana askofu kwa kutufahamisha. Wengi hawajui maana ya utakatifu. Kwa upande wangu nimemuelewa. Mungu amzidishie baraka, aendelee kunena nasi, amina. Lakini huyu mwingine anasema, askofu, mafundisho ambayo Roho Mtakatifu amekuongoza kusema yatawaponya wengi wenye unyenyekevu na moyo, ubarikiwe. Na wenye unyenyekevu wa moyo ubarikiwe na Mungu. Huyu hajasema nani na yupo wapi. Haya, kuna huyu mwingine anaitwa haya, maswali, huyu anasoma swali lakini ngoja nisome. Haya, anaitwa Steven Mwijage, huyu anatokea Nyakanazi Biharamulo, Kagera. Swali, baba askofu, mbona nimechanganya juu ya wafu? Nisaidie juu ya Mhubiri 9 mstari wa 4 6 mpaka 6. Alafu wa Thesalonike mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 15 mpaka 17, Biblia inasema hakuna atakayetangulia kuingia mbinguni kupata mema, sote tutaingia kwa pamoja na Yesu atakapokuja. Haya, tutakuja kumsaidia hapo kama muda utaruhusu, maana tumebaki na dakika takriban 13 hivi. Kuna huyu, ngoja nitafute swali hapa. Je, dalili za mtu mtakatifu zipi? Mimi naitwa Paul Itale wa mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi. Tuko pamoja mtumishi wa Bwana. Huyu anataka dalili za mtakatifu. Yaani huyu mtakatifu tukimwangalia, huyu ni mtakatifu.
Aha.
Ni zipi?
Sawa.
Kuna mwingine uliza huyu mwingine. Je, kuna utakatifu bila kutubu, kuamini na kubatizwa kwa maji mengi? Anauliza hilo swali.
Aha.
Tujibu kwanza haya. Maana maswali yapo mengi na muda
Asante. Asante. Unakimbia.
unakimbia sana. Kwa hiyo nikasoma maswali afu kujibu tujibu haya kwanza.
Naomba Mungu anisaidie.
Nianze na lile swala la kwanza ambalo bahati mbaya sikuandika aliyoliuliza, lakini mimi nimeandika alichouliza kwamba bila nguvu ya Roho Mtakatifu inawezekana kuwa mtakatifu. Mimi niseme hivi, bila Roho Mtakatifu, kwa maana kwamba kutegemea akili zako na nguvu zako, nikukumbushe tu habari ya yule ndugu aliyemwendea Yesu akiwa ameshika zile amri tangu utotoni, kilichotokea kwake.
Mtoto.
Sasa hilo ni mwachie Mungu, maana yeye ndio jaji. Lakini Biblia inatuambia kwamba ni almost impossible. Nitakusomea kwenye Warumi sura ya 3 mstari wa 20. Imeandikwa hivi: kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Narudia, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Hicho ndio kilichomfanya Yesu akamrudisha yule ndugu. Sababu aliweza umeshika amri usiwe. Watu walichokuwa, Yesu hakuwa na vita na utajiri wake hata kidogo, kumwambia kawape maskini. Alichomaanisha ni kwamba anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yaani kwamba jamani, nimekuja kwa sababu nyinyi mlishindwa. Ukitaka utakatifu na kudumu katika huo mpango mpya nimeuleta. Mimi nimeishinda dhambi, nimekufa pasipo dhambi, nimelipa gharama ya dhambi. Sasa niamini, unikiri, usamehewe dhambi zako, ujazwe kipawa cha Roho Mtakatifu. Kinakuja automatic, yani msamaha unakuja na nguvu. Ile presence ya Mungu ndio inayokubadilisha. Kwa mimi nikutie moyo wewe ambao umeuliza hii swali kwamba yani process nzima tu ya inakuhitaji kuwa na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Haushindi dhambi kwa ugali wala kwa ngumi wala kwa nini. Unashinda kwa nguvu ya Mungu ndani yako. Lakini pa pili, anasema amekiri lakini bado anajiona mwenye dhambi.
Sawa, tuje kwa mwingine.
Sikiliza, hapo unachohitaji ni mafundisho tu. Pengine umezungukwa na watu ambao hawaelewi nao pia utakatifu ni nini. Utakatifu wetu ni neema. Paulo anasema tumeokolewa kwa neema, si kwa nguvu zetu, ili mtu yoyote asijisifu. Kwa hebu amini hiyo process ni halisi, ndio Mungu ameleta mpango uwe. Unachohitaji wewe ni mafundisho. Nenda sehemu ambayo unaweza ukalelewa. Ungekuwa Dar es Salaam ningekukaribisha kukwambia mwanangu, Mungu amekusamehe, acha kujihukumu mwenyewe. Kuna hatari ya mtu kuendelea kujikumbusha mambo ambayo Mungu amemsamehe. Niloliandika la tatu la mhubiri, kwa ajili ya muda naomba litatutoa kwenye mada, kwa sitalifanya.
Itatoa hilo, na mimi nililiona hilo litatoa
Nende kwenye swala la 4, dalili za mtu mtakatifu.
mtakatifu.
Dalili zinaonekana. Nitakutolea dalili moja kwenye Biblia. Sauli alikuwa ni muuaji wa wanaoamini. Watu waliikimbia Yerusalemu yote kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa alikuwa ni mkorofi, anaongozwa na hasira. Lakini dalili za mtakatifu aliyekombolewa, aliyepokea kipawa cha Roho Mtakatifu ni badiliko. Anapokea kitu kinaitwa tunda la Roho. Tunda la Roho linatajwa kwenye Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22. Imeandikwa, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Yaani huyu mtu anayebadilishwa, hivyo vitu vinaingia ndani yake. Inawezekana si kwa siku moja vyote, lakini kadiri anavyoendelea kuishi vinaingia upole, upendo. Alikuwa hana upendo, ndio maana alikuwa anaua sana. Yeye ndo anaosaidia upendo, furaha, amani. Hizo ndio dalili za mtu ambaye Biblia
Na kwa yule kinyume chake, maana kwa yule ambaye anasema amepata utakatifu lakini akiwa hana hivi inakuwaje?
yaani zimewekwa makusudi, yani ili mtu ajijue. Yaani Yesu hakutaka swala hili la wokovu liwe la kuotea. Ndio maana hata anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waamini. Kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa ili wapate afya. Unajua maana yake ni pasipokuwa na dalili Pasipokuwa na nani yoyote, yani huyu mtu anaweza asijielewe wala watu wasikubali wala wasitambue kwamba kuna hicho kitu. Lakini mimi nimekaa hapa ni shahidi. Wamekuja watu ambao, kuna, nitoe mfano katika mingi, siwezi kutaja yote. Baba mtoto wake amemshindwa, akaja mwenyewe kanisani, Mungu akambadilisha. Sasa baba alikuja anatafuta. Sasa mchungaji, nimekuja, naomba kitu kimoja, niambie, huyu mtoto wangu umempa nini? Maana nilikuwa namkabidhi kwenye vituo vya polisi nikidhani wakimtisha wakimfanya nini ataacha. Ndio alikuwa anazidi kurudi akiwa maradufu. Lakini tangu amekuja amekuwa mwema. Kumbe kilichotokea, alipojutia akatafuta, akatubu, akamkiri Kristo ni Bwana Mwokozi, kile kipawa cha Roho Mtakatifu, ile nguvu ilipoingia ndani yake ikabadilika, ikaja na ili tunda la Roho. Taratibu yanaanza kuingia ndani yake mambo mema. Ghafla amekuwa ni mtu mwema, tegemeo la familia.
Sawa, la mwisho au limekwisha?
La mwisho kabisa, sikuliandika vizuri, lakini ilikuwa inaeleza utakatifu. Inafanana nadhani kidogo na la tano.
Sawa. Basi nije kumsoma huyu hapa mzee Mabeja, ameuliza hapa.
Mabeja.
Mzee Mabeja wa Kitamgili, Shaitown huko. Anasema hongera sana Athumani na mgeni wako kwa kipindi hiki bora. Swali langu kwa askofu, hivi utajiri ni alama ya dhambi na umaskini ni alama ya utakatifu? Na kinyume cha neno utakatifu ni neno gani? Karibu.
Amen.
Tumalize na hilo, muda si rafiki.
Asante. Nashukuru. Afu tanipa nimalizie kidogo. Ngoja nikueleze. Mungu kwanza, utajiri sio alama ya dhambi. Biblia imejaa watu ambao walikuwa ni matajiri na ni marafiki wakubwa sana wa Mungu. Wa kwanza kabisa baba yetu Ibrahim. Mungu alimtajirisha kila alikoenda, mwanaye Isaka. Hata Yakobo alitoka kwa mjomba wake Laban akiwa ni tajiri kuliko Labani, mpaka ndugu zake watoto wa Labani wakamwonea wivu, wakaanza kusema maneno mabaya kwamba anakuwa anadhulumu utajiri wetu na nini. Tunakutana na kina Ayubu. Ayubu alitajirishwa na Mungu. Tunakutana na Sulemani, tajiri kuliko wote. Kwa hiyo Mungu hajawahi kuwa adui, lakini unaishije ndio kitu cha muhimu.
Na huo utajiri wako.
Nikutolee ule mfano wa tajiri na Lazaro. Swala alikuwa utajiri wake, lakini alitumiaje utajiri wake? Alikuwa anakula kwa anasa, anasahau kuna maskini yuko mlangoni pake, hampelekea hata portion ndogo. Kwanza hata asingeifeel katika vitu vingi alivyo navyo, lakini yule ni mgonjwa, anamejaa vidonda mwili mzima, analambwa na vidonda na analambwa na mbwa vile vidonda vyake, manake hata treatment.
Na mbwa.
Na kwenye Mathayo sura ya 25 imetoa hiyo siri. Yesu anasema siku hiyo Mungu atawaambia wale walioko upande wake wa kuume, enendeni mkairithi raha ya milele, kwa sababu nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha. Akataja wale wakashangaa, tulifanya hivyo lini? Yesu akamwambia, mlipomfanyia mdogo mmojawapo wa wale mlinifanyia mimi. Ukirudi kwa Ayubu alipokuwa anaelezea utajiri wake aliutumiaje kwa Mungu, utaelewa. Mungu sikumwacha maskini yote alale na njaa, wageni walipata mahali pa kulala nyumbani kwangu. Jinsi alivyoyafanya, tunawapata watu kwenye Biblia ambao walitenda mema wakiwa na mali zikawafanya wawe marafiki wa Mungu. Kwa nikutie moyo, ni vile tu ishi kwa sadaka, mtolee Mungu sadaka zako, vikumi vyako. Kikubwa ni kwamba utajiri unawapa watu kiburi, ndio shida.
Sasa askofu, muda si rafiki.
Nimalizie.
Dakika mbili za kumalizia, dakika mbili za kumalizia.
Kwa nikutie moyo, waweza kuwa tajiri mkubwa na ukawa rafiki mkubwa wa Mungu kama Ayubu. Mwamini Yesu Kristo leo, mkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi, atatia ndani yako kipawa cha Roho Mtakatifu, atakupa maisha matakatifu, ataanza kukuongoza, atajaza tunda la Roho ndani yako, litafanya uishi maisha mazuri ya utajiri wako ya kumpa Mungu utukufu. Kwa kumalizia, wapendwa, tunaishi maisha mara moja, na baada ya kifo hukumu, kama ilivyotokea kwa tajiri na Lazaro. Na utavyokufa ndivyo utakavyobaki. Ibrahimu amemwambia tajiri, kuna shimo kubwa limetutenga, haiwezekani wa huko kuja huku wala wa huku kwenda kwenda, hata ufanye ibada ngapi za wafu.
Na tumeona tajiri alipoona hawezekani kupewa ile angalau tone la maji na Lazaro, akabadilisha maombi. Sasa naomba umtume Lazaro nyumbani kwa baba yangu, kuna ndugu wengine watano. Sababu wale ndugu wanahangaika kumwombea tajiri, yeye ndo anayewaombea wale, maana anajua hakuna wanachokifanya cha kuyabadilisha. Lakini sikiliza.
Na yeye hataki waje wawe mule.
Lakini sikiliza. Tumeona hapa jina lako kuandika kwenye kitabu cha uzima, wala si kwa hela yako, si kwa bidii gani, ni kuamini leo kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu na kumkiri kuwa ni Bwana, unahesabiwa haki, unaupata wokovu. Mungu akubariki.
Asante sana. Baba Askofu, kumalizia tena, umeshamaliza lakini kumalizia. Unapatikana vipi? Make mwingine sasa, Baba Askofu anapatikana wapi?
Aha. Nashukuru. Niko kwenye tawi letu la Kimara Bucha, Pendo Pentecost Church of Tanzania UPCT, pale pale kituo cha mwendo kasi Kimara Bucha. Kama unatoka Ubungo ni upande wa kushoto, hata mita 70 ni nyingi. Kuna barabara ya vumbi unaona kabla ya Maria Stops Dispensary, unakuwa umefika hapo kanisani.
Yeah.
Ya, lakini pia kama unataka na namba ya simu ni 07 07 54 30 86 76. Na naomba unisaidie, kuna mtu labda sasa ameshawiwa anataka badiliko, dakika moja tu inatosha, au sekunde chache maisha basi.
Muda umeisha, muda umeisha kabisa, muda umeisha kabisa.
Sawa,
Mimi nadhani kwa yule Dar es Salaam atakutafuta.
atakuja sawa.
Mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu hakina la ziada. Mada yetu kama ulivyotufuatilia toka awali, umuhimu wa maisha ya utakatifu, na nilikuwa na Askofu Deogratias Mbona, huyu anatokea kanisa la Upendo Pentecost Church of Tanzania UPCT inayopatikana Kimara Bucha hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Athumani Mihula kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki tunasema asante sana, lakini unaweza kufuatilia kipindi hiki katika akaunti yetu ya YouTube huko Amka Tumsifu Mungu. Andika Tumsifu Mungu utaiona huko, subscribe, basi utapata mafundisho haya mengi mengi mengi. Kwa heri, uwe na asubuhi njema, tukutane juma lijalo hapa hapa Star TV. Endelea kutazama Star TV.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.